E bwana, habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinaonekana kutrend na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, tunafahamu kwamba mwanadada Tanasha Donna Oketch jana aliweza kufanya interview huko kwao Kenya kwenye redio ya Mseto ya Mseto East African Radio.
Ya Mseto East Africa
Aliweza kufanya interview pale na alizungumza mambo mengi kadha wa kadha. Nadhani baadhi tumeshakuletea na baadhi tunazidi kukusanua, na kadri saa zinavyozidi kusonga mbele utazidi kuelewa mengi zaidi kutoka kwa mwanadada huyu Tanasha Donna Oketch. Tumekwisha kukueleza kuhusiana na kubadili kwake dini, tumekwisha kukueleza kuhusiana na kumsamehe Mwijaku, tumekwisha kukueleza kuhusiana na wasanii wake pendwa watano ambao anawafagilia sana hapa East Africa.
mwanaume.
Vile vile tumekwisha kukueleza kuhusiana na mwanaume ambaye mwanadada Tanasha Donna Oketch anamhitaji, anatakiwa kuwa na sifa gani. Na sasa hivi stori kubwa ambayo Tanasha Donna Oketch alizungumza jana na sisi tumeona okay, inabidi hii mwana 2gether Online aweze kuifahamu ni kwamba tunafahamu baada ya Tanasha Donna Oketch kuondoka kwa Diamond, kuna mambo mengi sana ambayo Tanasha Donna Oketch alionekana kuyafanya. Kwanza kwenye ile interview ambayo aliweza kuifanya kwenye jarida la huko Kenya ambalo linaitwa The True Love East Africa Magazine, aliweza kusema kwamba kipindi ameondoka kwa Diamond kuna vitu vingi sana ambavyo vilimfanya mpaka yeye akachukua hatua hiyo ya kuachana na Diamond. Kwanza ni kutokana na Diamond kuonekana kwamba ame lose interest. Yaani amekaa na mwanamke ndani ya miezi hizo sijui ni karibia mwaka ya mwaka mzima, alafu ikafika sehemu sasa Diamond aka lose interest kwake.
Mwaka kabisa,
Yaani manake akawa hamtamani.
yani akawa tena ajali ya
Unajua yani, alafu ogopa sana, ogopa sana mtu ku lose interest.
yani labda alikuwa na future na wewe, alikuwa na focus, kuna vitu alikuwa anapanga mimi kwamba sasa unajua ulikuwa tufanye kitu fulani, umeona, alafu mwisho wa siku unaanza kumuulizia vipi sasa zile ule mpango naye, bana achana na issue bana, unaona vitu kama vile inaboa sana.
Inakata sana hiyo.
Labda unajua ndio kipindi kile ilivumaga sana, anafunga ndoa, anafunga ndoa, si mwezi wa pili, kwa mwaka jana mwezi wa pili afunge ndoa, lakini ile ndoa ikapita na maisha mengine yakaendelea hapo nini, unaona.
Manake Tanasha labda alikuwa anaulizia.
Ya wewe unakuwa unaulizia vipi sasa ndoa yetu, usiniambie mwezi wa pili, bana subiri tunasogeza siku fulani, siku hivi vitu kama vile, unaona mambo mengi sana.
Na mwanamke hapa ndo aga anajaa sasa.
Mwanamke aga anakata tamaa, sema mbona usimuelewi, asimuelewi, simuelewi, unaona vitu kama vile.
Kwa ndo hivyo bwana, aliweza kusema ame lose interest bwana.
Ya kweli.
Da. Unaona?
Ya alionyesha kama huyu jamaa kaanza kumpotezea mambo mengi sana.
Kweli kweli kweli. So ilikuwa ni sababu ya kwanza kwamba kosa kubwa ambalo lilionekana lipo kati ya Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch ni Diamond kuanza kulose interest. Diamond vile vile aliweza kusema kwamba ilifika sehemu malengo ya kila mmoja akawa hayashadadiani na mwenzake.
Ya haendani yani, huyu hapa anapanga hivi, mi bana, unasikia mwenzako anaanza kupanga, nataka niende South Africa mwakani. Nikakaa nitakaa hata miezi mitatu, alafu mwingine anasema na mimi nataka niende Italy bana, nikakae huko hata mwaka mzima. Sasa maana yake hamwezi mkawiana. Mbona hapa anasema kwenda hivi na mimi nataka kwenda hivi, kwa maana yake hatuko wote sasa yani.
Hatuko wote manake, si ndivyo?
Ya vitu kama vile.
Kwa Diamond alisema kwamba Tanasha alikuwa na malengo yake, vile vile Diamond mwenyewe alikuwa na malengo yake. Sasa kuna sababu nyingi vile vile kuzungumza. Alizungumza kwamba Mama Dangote alikuwa anafuatilia sana mambo ya ndani kwenye mahusiano ya Tanasha. So unajua zile mama mkwe akikufuatilia sana inakuwa sio poa.
Ya kweli. Inakuwa sio poa.
So Diamond kwa vile ni mtoto wa mama alikuwa anamruhusu mama yake mpaka anaingilia, anampenda sana, anaingilia mpaka mambo ambayo hayamuhusu.
Na mama yake sasa unajua anampenda sana.
So kutokana na hayo yote sasa makosa ambayo Diamond aliyafanya kwa Tanasha Donna Oketch mpaka akaja akamuumiza, ijapokuwa alikuwa amempa mtoto na kila kitu, lakini ndio hivyo Tanasha akaja kuumizwa na Diamond. Mtangazaji alimuuliza bwana Tanasha kwamba vipi sasa mama, maamuzi yako, mko vipi mpaka sasa hivi na Diamond Platnumz? Kwa sababu tunagundua au tulielewa kwamba ulikuwa na hasira sana kipindi kile ambapo umeondoka kwa Diamond.
Unaondoka
Vipi mpaka sasa hivi bado hamwasiliani? Mpaka sasa hivi hamna mawasiliano yoyote ambayo yapo kati ya Diamond pamoja na Tanasha. Kitu ambacho Tanasha aliweza kukijibu ni kwamba mawasiliano yapo tena ya kutosha sana.
tena sana. Umeona alafu ya sio Zari tu, kumbe wote wanafanya mawasiliano.
Kumbe tu sio Zari?
Huenda wazazi wote watakuwa na mawasiliano kwa sababu unajua issue ya communication kuongea kwenye simu kwamba vipi unaendeleaje ni tofauti sana na hii ya mambo ya mtandaoni unajua.
Kwa Tanasha, Zari, Hamisa. Ni kweli?
Yaani ni vigumu, yani ni tofauti sana. Alafu wewe kama mwanamke alafu si umrekodi sauti, alafu baadaye uje wewe upost kwa watu kwamba sisi tunaongea, tunasikia ananipigia mwenyewe anajipendekeza, inakuwa ni vigumu, hai make sense kwanza. Kwa hiyo maana yake wanafanya mawasiliano. Kwanza tumekuja kugundua toka waliposema tu kwamba hivi Mwijaku kumpeleka mahakamani walishirikiana yeye Na mzazi mwenzie, maanake wanawasiliana, unaona?
Wanawasiliana.
Kwa maanake hawana beef lolote.
Kwa anasema kwamba bwana Diamond kila siku aga anapiga anazungumza na mtoto japokuwa akajui kuongea, lakini tata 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 tata, unajua zile.
Ya, vitu kama vile
So anadai kwamba matumizi pia anatoa.
ya kweli anatoa hela lazima.
Anatoa kwa sababu hawezi wakawasiliana kujulia hali ya mtoto wakati utoi pesa matumizi.
Alafu hela utoe, alafu na hela unazo, alafu na yule mzazi mwenzio ana mtoto wako.
Na pesa unazo. Yeah.
Vitu kama kwa maana yake hamna beef lolote linaloendelea.
Hakuna bwana.
Kwa hiyo kipindi kile anaondoka kutoka Wasafi anaenda arudi Kenya, ilikuwa ni hasira jaziba. Ya kweli.
Jaziba zile. Alikuwa hataki kabisa mawasiliano. Anadai kwamba yeye ni short temper.
Alikuwa hataki ya kwa alichukia, kwa hiyo alitoka na hasira za hatari.
Unajua zile. Chukia sana. Kweli.
Na ndio maana alifanya maamuzi mengi sana. Kuna vitu labda alifanya, kuna vitu alikuwa na labda kuna vitu alikuwa ameshaviweka moyoni kwa Diamond, vya Diamond alivitoa kabisa kwa hasira kwa sababu kishamchukia. Lakini kwa sasa hivi nakwambia amejaa sumu.
Kashajaa sumu, Waswahili wanasema amejaa sumu.
Lakini kwa sasa hivi nakwambia mambo yote yako sawa, tunaongea vizuri.
Mambo yako sawa bwana.
Yule ni mzazi mwenzangu na anamkubali, ni msanii bora ya Afrika.
Bora hapa Afrika ni watu ukweli lazima tuuseme.
Umeona? Ukweli lazima tuseme kwamba ni msanii bora. Kwa hiyo utafichaje ukweli?
Kweli.
Umeona?
Kweli.
Kweli.
E bwana, kumbe bwana, kitu ambacho mimi nimegundua ni kwamba Diamond karekebisha makosa yake yote kwa wazazi wake, wazazi wenzake wote. Tumemwona kwamba siku hizi amekuwa karibu sana na mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady, na wanawasiliana na mara watoto mara kwa mara. Tiffah kila siku anaongea na baba yake, anasema hata mwenyewe kwamba baba, papa call me every day, eh?
Ya, sure.
Kwa maana yake ni kwamba baba yake anampigia simu kila siku, kila siku itwa leo lazima Diamond Platnumz apige simu.
Kila siku
So inavyoonekana kwamba si tu kwa Zari bali kwa wazazi wenza wote waga anapigia simu, anawasiliana nini fresh.
kwa wazazi wenzie wote.
Ni kitu kizuri.
Unajua kumbe sasa zile skendo za Zari Kudi Madale zikawa sio za
Inaweza yani hapo sio za kweli kwa sababu kama hadi Tanasha wanawasiliana au sio?
maanake kumbe anafanya mahusiano na watu kwa sababu wale ni wazazi kila mtu ambaye ana mtoto wake. Yaani Zari kazaa naye Hamisa na Tanasha, kwa maana yake anafanya mahusiano kwa sababu ana watoto wake kule, unajua si ndio hivyo?
Kweli.
Kwa hiyo hata ile nani huyu kwa sababu ni mkubwa Tiffah, ndio maana anakuwa anaongea na baba yake. Mara sasa zinaonekana watu wanaweka mtandaoni wanasema huyu hapa anarudi, kumbe hamna bana.
Kweli, kwa sababu hata Nasibu angekuwa anaongea na yeye pia angekuwa anapostiwa.
Angekuwa anapostiwa mtandaoni kweli.
Kwa sababu sasa hivi si maelewano yapo.
Ya sana, umeona?
Kwa hiyo maana yake zile
Na alithibitisha yeye mwenyewe Tanasha kwamba maelewano yashaisha, yani hakuna tatizo lolote kabisa, tunaongea fresh tu na mzazi mwenzangu.
yeah. Kweli.
Kwa maana yake hamna beef lolote tena.
Hamna beef lolote kabisa.
Kwa hiyo tutarajie kumbe Diamond anaweza akaita mwanamke mwingine tofauti na hawa
Yeah, 100%.
kabisa. Ah, kweli hata
Ni chance ndogo sana ambayo anaweza karudi ex pale.
ya kweli hata mimi naanza kuona labda tu waje kumsalimia, warudi Tanzania yaani kuja tu kumsalimia Diamond, lakini sio kwamba kuja kuishi kitu kama kile, si ndio hivyo?
Kweli.
Au tutarajie mojawapo, kwa sababu wote anafanya mahusiano nao, kuna mmojawapo ambaye anampenda zaidi kati ya hawa watatu, akaamua kumrudisha tu, akasema sasa bana, mimi niko bachelor na sitaki asije kukaa na mwanamke mwingine, kwa nini usije tu hata wewe tukakaa wote?
Yeah. Yeah. Lakini na mwanadada ambaye anaonekana labda anaweza karudi kwa Diamond ni Tanasha, sababu yeye ndo anaonekana kidogo hajakaza, lakini hao wengine wana msimamo sawa kama Zari.
Wamekaa Tanasha na Zari, yupi ambaye amekaza sana kwenye msimamo?
Zari yeah. Tanasha na Zari. Tanasha hana msimamo wote. Tanasha kwanza hajaongea chochote kwamba eti mimi nitarudi kwa Diamond au sitarudi. Alisema hayo ni mapenzi ya Mungu.
Hayo ni mapenzi ya Mungu.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata leo tu Diamond akimhitaji, bwana nimejirekebisha, njoo anarudi. Lakini Zari aliapa kabisa kwa mimi siwezi kule.
Ya kweli. Unajua
Unajua hadi lile ua lile akaposti hadi sasa hivi bado lipo. Hamisa naye anasema Diamond mimi sitaki, sitoweza na siwezi kurudi tena kwa Diamond.
sababu anapenda wanawake sana.
Anapenda wanawake sana. Kwa Hamisa alishakaza moja kwa moja, huyo tulishamfuta kwenye ratiba, amebaki Zari na Tanasha.
Unajua hata kesi, yani unajua hata kesi za kutoka kwa Tanasha na Zari ni tofauti, unaona?
Tanasha anaonekana yuko simple. Tanasha alafu kusalitiwa. Kweli.
Yaani nani Hamisa ni issue ya wanawake, yani kwanza alibebeshwa mimba, hakuwa mwanamke official.
Yeah.
Alibebeshwa mimba na Diamond, baadaye anakuja kuonekana Diamond ana tabia zile za wanawake, kwa akamchukia. Zari ni kwa sababu ya wanawake, kwamba sababu Diamond alikuwa anamwambia yani wanawake sana, anapenda wanawake, akawa ameachana naye.
Yeah.
Lakini kesi ya Tanasha ni tofauti na za hawa wawili.
Za wengine.
Kwa hiyo ana kesi yake alikuwa ameshatulia kabisa, hata ile issue kuonekana mchipuko sana alikuwa hamna.
Alafu Diamond yeye alikuwa ametulia kwa Tanasha. Hamna kabisa.
Kwa hiyo alikuwa na upendo fulani hivi, alikuwa anamheshimu.
Yeah. Sema tu ndo hivyo bwana, vitu vingine tofauti.
Kwa kuna vitu vingine yani kasoro waga zikosekani kwa binadamu, makosa yakosekani.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo naye akaja na kosa lake tofauti na, kwa hiyo naweza kusema mimi issue ya Diamond kuwa na wanawake wengine kwangu halipo, lakini kesi ambayo nilifanya mimi nitoke ni hii na hii hapa, vitu kama vile.
Kwa mimi nimemsamehe.
Nimemsamehe.
Wanarudi madari.
Hawezi akarudi. Sio leo.
Eh?
Sio leo. Maana Steve anakuambia Steve focus yake ni muziki.
Sio leo. Focus yake ni muziki.
Muziki. Kwa hiyo ya kuolewa kwanza ni majalio ya Mwenyezi Mungu kama atapanga, lakini sasa hivi focus yake ya kwanza ni muziki, afu na jinsi gani ataishi na mtoto wake.
Kweli.
Ndicho anavyopanga yeye.
Bwana, dondosha maoni yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote.